Mwambie mwenzako mjumbe yule pale.
Say the messenger is there.
Twende kwenye neno.
Let's go to the word.
Namba 1.
Number one,
Nira inavunjika
the yoke is broken
katika siku ya Bwana.
in the day of the Lord.
Iko siku ya Bwana.
There is a day of the Lord.
Ndio.
Yes.
Wewe ulitamani Bwana amalizane na mambo yako yote,
You desired God to finish everything.
lakini yeye ana siku yake ameiandaa kumalizana nayo.
But Lord has prepared his own day to finish all your business.
Ndio leo.
And that day is today.
Namba 2, anasema nitaivunja nira yake.
Number two, he says, I'll break his yoke
Nitaivunja, soma vizuri, nira yake ikutoke,
to come out
itoke shingoni
from your neck.
mwako.
Your neck.
Nini hapo unatakiwa kukifahamu?
What do you need to understand here?
Kuna mtu aliyekufunga hiyo nira.
There is somebody who has put you into that yoke.
Ndio maana akasema nitaivunja nira yake.
And that's why he say, I break his yoke.
Yake nani huyo?
Who is that?
Adui, shetani, mizimu.
The evil. Satan. The spirit.
Nitaivunja nira yake
I'll break his lock
ikutoke shingoni mwako.
to come out of your neck.
Hapa anatuonyesha mahali nira inapowekwa maishani mwa mtu.
He shows where the yoke is placed in somebody's life.
Ni eneo gani inawekwa?
Where is that placed?
Sema kwa sauti.
Louder, in the neck.
Nira ni nini?
What is the yoke?
Nira, kuna nira ya mbao
There is a yoke of wood and the iron yoke.
na nira ya vyuma. Wanawafunga ng'ombe wawili.
They put into two cows.
Ile nira inaenda moja kwa moja kwenye tela
It is going to the tailor
au torori.
in the wheelbarrow.
Kwa hiyo kazi ya ile nira
The work of that yoke
ni kuwafanya hawa ng'ombe waende pamoja
is to make this cow to go together
na kubeba ule mzigo.
and to carry that load.
Kwa hiyo ng'ombe wale ambao wana nira,
And those cows who are yoked,
hakuna hata mmoja anaweza kumwacha mwenzake
there is no one who can leave another one
kwa sababu ya ile nira waliofungiwa.
because of that yoke that has been put on it.
Hawawezi kuona kulia wala kushoto.
They cannot turn right or left.
Wao wanaenda kule wanapoambiwa waende,
They are going where they are heading to.
na wamebeba nini?
And they are carrying a load.
Mzigo. Tunaelewana?
Are we together?
Kwenye haya maisha
In this life,
kuna watu tuko leo hapa
there are people today, we are saved, we love God, but there is somebody, there is spirit of where we come from has yoked us.
tumeokoka, tunampenda Mungu, lakini kuna mtu, kuna miungu ya huko tulikotoka imetufunga nira. Tunajuaje kuna nira kwa mtu fulani?
How do we know? There is a yoke to somebody.
Hawezi kufanya anachotaka.
He cannot do what he wants to do.
Anataka kufanikiwa, lakini hawezi kufikia mafanikio.
He wants to succeed, but cannot reach the success.
Yuko anayemwambia
There is somebody who is telling, you cannot go
hutaenda kwa sababu mimi ndio nimeshika nira yako.
because I have taken your yoke.
Utajuaje kuna nira kwako?
How do you know that you are yoked?
Utaona mzigo.
You'll see a load,
Mzigo.
a heavy load.
Mzigo ni nini?
What is the heavy load?
Matatizo yasiyokoma.
Problem that has no end.
Linatoka hili linaingia lingine.
Come one to another.
Mzigo ni maisha ambayo sio ya kwako.
The Lord is life that is not yours.
Ukilala mwanangu, unaona kabisa wewe ni mtu fulani mkubwa.
When you sleep, my daughter, you see that you are a great person.
Ukiwaza, unaona kwenye mawazo yako kuna kuambia wewe ni mtu fulani mkubwa,
When you think, you see through your thought, telling that you are somebody, a great person.
lakini mbona haufikii huo ukuu?
But why are you not reaching that greatness?
Kuna mtu ana nira ameiweka kwenye shingo lako.
There is somebody is having a yoke. He has yoked into your neck.
Kuna mizimu inaendesha maisha yako.
There are spirits. Is leading your life.
Kuna miungu ya baba yako, miungu ya mama yako inaongoza maisha yako.
There are gods of your father, gods of your mother is leading your life.
Anasema itakuwa siku hiyo
He said it will be that day.
Mungu ataivunja.
God will break.
Ili nini?
So that so that you can be free to go where you want to go, to do whatever you want to do, to eat whatever you want to eat.
Ili uwe huru, uende unakotaka, ufanye unachotaka, ule unachotaka. Ngoja nikwambie, kama nira ipo, utakula kinachopatikana, sio unachokipata.
Let me tell you, if there is a yoke, you will eat what is available, not what you want, but whatever is available.
Sio unachokitaka, ila kinachopatikana. Kama nira ipo, utavaa nguo iliyopatikana,
If there is a yoke, you will wear a cloth that is available.
sio unayoitaka.
It's not that with what you want to wear.
Yuko mwenye nira yako.
There is somebody who has your yoke.
Bwana ameturizia leo
God has accepted it today to break that yoke.
ivunjike hiyo nira.